Lakini pia nimepata habari kwamba kuna watoto ambao wamefanyiwa ukatili, wamepata mimba za utotoni kuanzia Januari hadi Juni 981, kuanzia watoto wenye miaka 10 hadi 19. Hii inasikitisha sana kwa jamii yetu. Watoto hawa tunawategemea kuwa viongozi wetu wa baadaye. Hali kama hii ikizidi kuongezeka, tutakuwa hatuna viongozi wazuri katika nchi yetu. Nimuelekeze kwamba mkuu wa wilaya, tufanye kazi kwa bidii ili kuhakikisha kwamba tatizo hili katika wilaya hii linakwisha kabisa. Aidha, ni vyema tuzipe ushirikiano mamlaka mbalimbali zinaposhughulikia kesi za watoto, hasa katika kutoa ushahidi. Kwenye taarifa zenu nimeona kesi nyingi sana ambazo mmeziwasilisha katika risala yenu ambazo zinasikitisha pia. Nataka nielekeze kwa watendaji wa wilaya hii wanahusika wote, nipatiwe ripoti ambazo kama mlivyoeleza katika risala yenu au taarifa yenu ya kesi ambazo mlizoziorodhesha, nipatiwe ripoti na kuona kwamba kesi hizi zimefikia hatua gani na wangapi wameshachukuliwa hatua, ili tuweze kuona uhalisia na haki za binadamu ambazo wanatakiwa wapate katika maisha yao. Mahakama, tushirikiane sote kwa pamoja na matatizo ya ukatili dhidi ya watoto yatokomezwe nchini. Hapa napenda leo tumefungua kituo chetu hichi cha mkono kwa mkono. Niwahimize watendaji wote, ustawi wa jamii, polisi, wanasheria, watu wa mahakama na wote wanaohusika, ambazo taasisi zote zinahusika kushughulikia kesi hizi za ukatili wa watoto za watoto kijinsia. Siku ambayo mlalamikaji anakuja kutoa ushahidi na kulalamika kwamba mtoto wake amefanyiwa kitendo cha ukatili wa kijinsia, siku ile ile ni waombe wote wakutanike kwa pamoja kusikiliza kesi ile na kuweza kuitatua kwa haraka sana. Hii itatusaidia sana kuondosha ukatili wa watoto wa kijinsia hapa katika nchini mwetu. Akiwa hayupo afisa mmoja tu katika kesi ile, basi kesi ile itapewa muda, unaambiwa ushahidi haujatosheleza au watendaji hawajakamilika. Hii inawafanya yule mtuhumiwa aweze kupata nafasi ya kwenda kuwashawishi wale ambao wataendesha kesi hii, na kesi hii iweze kuwa mwisho wake unaambiwa haina ushahidi. Hili ni tatizo.